Kuna watu 3,347 ambao wanaishi na virusi. Kati ya hawa tukiangalia takwimu tumeweza kufikia data, tukiangalia maybe the last complete data mpaka Oktoba, tumewahi kufikia watu 1,882. Hawa ni wale tayari wanatumia dawa ya kupunguza makali ya virusi ya ukimwi kwa hii jimbo letu la Isiolo. Na nimesema tungefaa tufikie zaidi ya watu 3,000 na bado hatujafikisha watu 2,000. So in terms of ARV coverage tuko chini bado, na kuna ile target tunasemanga UNAIDS target ambayo inaongea mambo ya HIV identification, the first 95, and the second 95 talking about ARVs, putting clients on ARV, and the third 95 talking about viral load monitoring. So in terms of coverages, we are still below the targets. Like our ART coverage stands at about 65%. And if we look at our burden for HIV in terms of HIV prevalence for Isiolo County, we are at currently 1.8% overall prevalence rate overall. If we are now able to go down into sex in terms of female and male, our female prevalence stands at 2.7% and male at 1.3%. Still, we're able to break this one down into sub-counties. We have 3 sub-counties in Isiolo. Isiolo has the highest burden at 2.3%, na Merti at 1.4%, Garbatulla sub-county at 1.3%. In terms of na tukisema ati Isiolo tuko prevalence ya 1.8%, inamaanisha hii ni prevalence. Unajua kuna watu moja na nukta na, mtu moja na nukta nane, hii ni kama watu wawili. Tukiangalia ni kwa watu 100.
Ukijua pesa ngapi serikali inatoa, si ni mingi? Sasa wale ambao wanapata hiyo madawa, tafadhali tumia hizo madawa ndio tuangamize huo ugonjwa. Unakunywa baadaye baadaye inaenda inaenda kabisa na unabaki unakuwa positive. Siku nyingine umekunywa baadaye akijilinda mzuri sinaenda. Na wakati unaenda unapima ugonjwa mwingine inakuja, diabetes nini yote inakwisha. Kwa hivyo usijihurumie, wewe just kunywa madawa hata only 50% wanatumia nini hiyo madawa. Na kama tukitumia 100% tutakuwa tumemaliza mambo ya ugonjwa huo. Na ile the new infections ambayo tunaanza kuona imeanza kupanda wakati ya especially vijana wetu, tuendelee kuelimisha, na vile tumeongea hapa, elimu ianze kwa familia, kwa mzee, mama na baba waanze kuelimisha watoto ya kwamba ukifanya kitendo kama hiki kitaleta madhara kama hii.
Hatuwezi kama viongozi wa dini kuwashawishi vijana kutumia mipira hiyo. Mwenyezi Mungu amekataa, amesema tusikaribie zinaa. Kwa hivyo mambo ya mipira si suluhisho. Suluhisho ni kujizuia, suluhisho ni kuwa na maadili mema, na suluhisho ni kuwa ukifika umri ule wa kuoa na kuolewa, wacha muoane. Riziki ni ya Mwenyezi Mungu, usingoje pesa au mali mpaka uoe, lakini bora uoe, ujizuie na zinaa. Zinaa ni kitu chafu sana.
Ameathirika atoke hapa aende ng'ambo ingine kutafuta chakula. Kiwezekana msaada yote ambayo inahitajika iwekwe pamoja, na itaomba kaunti pia iweke budget, kwa sababu tumesikia kwamba Isiolo haijapata mfadhili ambaye anaweza anajihusisha na mambo ya kusaidia watu ama magonjwa haya ya virusi. Na pia ieleweke kwamba magonjwa ni aina mingi. Kuna watu wako na blood pressure, kuna watu wako na sukari, kuna watu wako na kansa, kuna watu wako na kolera pia tunasikia imetokea, ingi ugonjwa yetu COVID-19 pia imetokea. Magonjwa ni aina nyingi. Kwa hiyo mgonjwa ni mgonjwa, watu wasiwekewe stigma wale ambao wana ugonjwa hii, kwa sababu tunajua kila mtu ambaye ana ugonjwa aina yoyote, yeye pia anahitaji huduma, anahitaji kushughulikiwa kama mwanadamu.